Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema wadidtu anna qad ra'ayna ikhwanana, asema nimetamani lau tungewaona ndugu zetu. Atamani Mtume kuwaona ndugu zake. Masahaba wanashangaa kwa sababu wanajihesabu wao ndio ndugu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anambia awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, hivi kwani sisi sio ndugu zako wewe Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia bal antum ashabi, nyinyi marafiki zangu, nyinyi mmepata daraja kubwa zaidi, mmepata daraja ya suhba, ya kuniona, ya kupokea wahi kutoka kwangu moja kwa moja katika mdomo wangu, ya kuchukua masomo na mafunzo kutoka kwangu direct. Bal antum ashabi. Tayib, ikhwan ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni watu watakuja baadaye, amanu bi walam yarauni, wameniamini na hawajaniona. Yani mimi na wewe ambao kwamba tumekuja katika zama hayuko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashakwenda katika maisha ya barzakh, ashaondoka katika maisha ya ulimwengu huu wa dunia. Amanu bi walam yarauni.